Ni wasaa wa akina mama waliojifungua kuwashughulikia wanao katika hospitali ya Pumwani. Hapa ni chumba spesheli cha viangulio vya watoto ambao walizaliwa kabla ya kufikisha uzani unaohitajika. Caroline ni mmoja wa akina mama ambao hapa pamegeuka makao yao.
Akaniambia penye nimefika mtoto amechoka, lazima niende emergency, emergency. Alikuwa 31 weeks, alizaliwa na 1.4.
Ni hapa ambapo Caroline alikutana na akina mama kama yeye ambao wanahusishwa katika mpango huu wa kangaroo, ambapo mama humfunga mtoto kifuani ili kumpa joto.
Ni kutoa nguo na unatoa watoto nguo, unawabakisha na kofia, pampers na socks.
Joto ya mama ni nzuri kuliko hii zaidi. Tena hapa ana grow kwa haraka. Hata ukimpatia maziwa, unampatia kao ni kwa njia rahisi juu amelala hapa. Sasa ukimpatia inakuwa ni rahisi.
Nikimbeba hivi ana relax mpaka saa yenye time itaisha turudi huko kwa ward.
Watoto hawa ni baadhi ya asilimia 12 wanaozaliwa kila mwaka nchini kabla ya wakati wao. Hii si kazi rahisi, lakini matumaini ya kumsaidia mtoto kuwa huwapa moyo akina mama.
The mother can do that one for 18 to 20 or 21 hours, except for a few moments when he's want to put the baby aside, go to the toilet, go to freshen up, or prepare something to eat.
Mwache apumzike, nawe pia uende upumzike kama wanawa urudi tena. Kwa hivyo ni changamoto juu hata wewe mwenyewe hulali utosheke na usingizi. Kwa hivyo hata pia unachoka juu mara mingi ni wakati unakaa chini mgongo.
Mtoto anapofikisha uzani wa kilo 1.5, mama hulazimika kwenda naye kwenye wodi na kumshughulikia na kisha kurejea nyumbani mtoto anapotimiza uzani wa kilo 1 na gramu 800. Leo akina mama walio hapa wanafurahia mmoja wa watoto wa aina hiyo kufikisha mwaka mmoja. Hope alizaliwa akiwa na uzani wa gramu 700 pekee. Ni katika kaunti 21 pekee humu nchini ambapo akina mama hutunzwa kwa kutumia njia ya kangaroo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.